Kwa jina mimi naitwa Charles Maguzu, ni afisa michezo mwandamizi kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Swimming Tanzania, Katibu Mkuu wa Swimming Tanzania, kamati ya ufundi, mwakilishi wetu wa timu yetu ya taifa anaenda kushiriki mashindano ya dunia na wanahabari wote. Nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima, kwanza sisi Baraza la Michezo ya Taifa kuwashukuru sana chama cha Swimming Tanzania kwa kuweza kutualika kuja kuwaaga vijana wetu ambao wanaenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kuogelea, mashindano ya dunia. Mashindano haya kama nilivyosema hapo awali yanakwenda kufanyika nchini Singapore. Ni mashindano makubwa, lakini kwa namna ya kipekee nishukuru sana Swimming Tanzania. Kila siku mmekuwa mkiitangaza Tanzania katika medali za kimataifa. Kila siku, hongereni sana. Kazi ambayo mmeifanya ni nzuri, mmeandaa vijana katika kila umri, na ndio maana mashindano ya vijana wadogo mmo. Tukisema vijana, mashindano ya watu wazima mmo. Maana yake Tanzania kila siku tunasikika katika medali za kimataifa kwa kupitia mchezo wa swimming. Kazi mnayoifanya ni nzuri sana. Sina mashaka na wachezaji ambao wanaenda kutuwakilisha, Colin pamoja na mwenzake. Wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya dunia, wameshashiriki huko nyuma sana na wanazidi kuongeza jitihada za kufikia malengo ya kuchukua medali kwa kadri walimu wao walivyowaandaa. Sisi tunawaomba waendelee kuwasikiliza walimu wao, washikilie kila kitu ambacho wanaelekezwa na walimu, ili watakapofika kwenye uwanja wa mapambano wafanye mashindano kwa ari na moyo wakiwa naamini kwamba watashinda. Ndugu zangu wawakilishi wetu wachezaji, kwenda kuwakilisha nchi sio tatizo. Tatizo ni unaiwakilishaje hiyo nchi. Kwenu nyinyi sina mashaka, hasa mkiwa chini ya benchi la ufundi ambalo mnaenda nalo na kiongozi wa msafara katibu ambaye mnaenda naye, najua ni mtu wa kazi. Kule mkifika mtapiga kazi kweli kweli. Muda ambao mnazidi kuupunguza kila siku mkaupunguze zaidi ili muweze kufikia malengo ya kuweza kujichukulia medali. Ninaamini kuandaa hii timu umetumia muda mrefu, lakini pia ni gharama. Naendelea kusisitiza kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, tunawaomba wale wote ambao wana nia njema kusaidia michezo hapa nchini wasisite kuendelea kusaidia timu yetu ya kuogelea, timu ya taifa. Waendelee kushirikiana na Chama cha Kuogelea Tanzania kuhakikisha kwamba malengo ambayo wamejiwekea waweze kupata fedha za kutosha na rasilimali vitu ili kusudi waweze kuandaa vijana wetu kwa kadiri walivyojipangia kwenye malengo yao. Baada ya kusema maneno haya, nashukuru sana. Sisi tunawatakia safari njema. Kama kuna changamoto yote ambayo itatokea, msisite kuwasiliana na Baraza la Michezo, tutawasaidia mkiwa kwenye maandalizi ndani ya nchi na hata mkiwa kwenye maandalizi na mashindano nje ya nchi.